Nimeisikiliza taarifa ambayo imetolewa na afisa elimu sekondari. Kwa kifupi, sijaridhishwa kabisa na taarifa hiyo kabisa. Kama kuna siku mnaweza mmeniharibia siku ni leo. Hivi nikiwauliza, fedha mmepokea lini kwa ajili ya hii shule? Mmepokea lini? Serikali imeleta fedha lini? Mwezi wa 6. Leo tunazungumza mwezi wa 6 mwaka 2020. Leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Miezi 6. Darasa liko hivi. Alafu sababu ugomvi kati ya mkuu wa shule, si mkuu wa shule, na kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi iko wapi? Kamati ya ujenzi iko wapi hapa? Haipo. Mkuu wa shule? Mkuu wa shule mwenyewe yuko wapi? Amesafiri, ameenda wapi? Na anajua niko kwenye ziara hii. Haya, nani? Kwa hiyo hapa hamna kamati ya shule, hamna kamati ya ujenzi, hamna mkuu wa shule mwenyewe. Hey, ugomvi ulikuwa ni nini?
Mheshimiwa, wakati kamati zimekaa na kumchagua kandarasi ambaye angejenga, walianza kuvutana wao wao, kamati na mkuu wa shule, hali iliyopelekea kwamba kila mtu anataka huyu, mwingine anataka huyu, lakini ndio tukaingilia kati na kusema kwamba sasa lazima wawe kitu kimoja. Ndipo tulipoona tatizo liko hapa.
Na ndio wanaoshughulikia hili swala. Kwa nini haijafika hapa? Hivi maelezo hayo unaweza kumpa Rais Magufuli namna hii? Kwamba kulikuwa na mvutano, kwa hatujatumia hela kwa sababu walikuwa wanavutana watu wawili. Hela ya serikali ya awamu ya 5, hela ya serikali kweli? Mheshimiwa DC, ulikuwa unajua? Sasa nataka maelezo ya maandishi. Kwa nini? Na haya maelezo nataka ndani ya siku 3 yao yameshafika ofisi ya Rais TAMISEMI, wizarani pale. Kwa nini msichukuliwe hatua kwa kuchelewesha fedha ya serikali zaidi ya miezi 6 mpaka leo jengo alipo? Manake mimi hapa sihesabu, manake bado kazi ambayo bado ni kubwa kuliko kazi mlioifanya. Yatolewe maelezo ndani ya siku 3. Na mimi nitayafikisha kama yalivyo kwa Mheshimiwa Waziri wangu na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ushahidi huu Rais mwenyewe atanishangaa kwamba na wewe ulikwenda pale ukawa tu unaangalia angalia tu mambo yanavyokwenda. Hii ni DHARAU. Ni kutokuwa serious. Ni kutotambua wajibu wetu sisi kama viongozi. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, haya mambo yanafanyika. Rais kaleta hela mwezi wa 6. Mpaka leo darasa bado. Kisa ugomvi wa kamati. Na hiyo kamati iko wapi? Na maana ninachotaka ni kuivunja kabisa hiyo kamati. Kwa sababu huwezi kuwa na kamati inavutana kila, manake kila mmoja anapovuta mtu wake, manake kuna dili hapo. Manake mnavutana, kuna dili kwamba na sisi tupate, mtu wetu akipata na sisi tumepata. Mkuu wa shule anavuta kwake, kamati ya ujenzi inavuta kwake. Uhuni wa namna hiyo hatuwezi kuendelea nao. Kwa hiyo sijakubaliana na ripoti, nataka maelezo ndani ya siku 3 kwa nini ujenzi umechelewa na kwa nini msichukuliwe hatua kwa kuchelewesha ujenzi wa serikali. Hata kukagua sitakagua.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh.
Ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.